Tajiri kuliko kuheshimu Mungu. Tunaenda makazi zetu kwa mapema, kwa sababu unajua ule ni mwanadamu aliyekuwa na sheria zake ya kawaida, lakini wacha nikwambie siku ya leo, aliyekuwa na sheria kali kushinda sheria ya mwanadamu ni Mungu aliye juu. Wewe usipatie sheria ya Bwana, yeye mwenyewe anakufungulia milango. Utahitaji chochote unayotaka, lakini Mungu hawezi kujibu mahitaji yako. Utaanza kupiga nduru, lakini nakwambia chochote unakahitaji kwa sababu ya kuchelewa tu, hiyo ni dhambi kubwa, kwa sababu tayari wewe umefanya makosa mbele za Bwana. Leo tunasema saa 3, lakini ikifika kesho tunaanza kuingia saa 5. Tunaanza kuheshimu mwanadamu badala ya kuheshimu Mungu aliyekukupea uhai, anayekukupea baraka. Wewe unakuja kuomba hapa, mwaka inaisha kabla Mungu hajakutendea
Kwa sababu ya kosa moja. Bwana Yesu asifiwe. Kosa hiyo moja. Unaweza kuwa unaomba na kufunga, unaweza kuwa unaomba ama unalisha wayatima na wajane, unaweza kuwa unafanya kile chochote, lakini kuchelewa itakufanya usiingie katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenye naingia mapema, unakimbia kwangu ili nipate kukuitia Mungu ashuke akusaidie.
Wakati nitakapoita Bwana nikisema, Mungu angalia huyu mama, baba wetu angalia huyu mama, ninaomba kapate kumbariki. Baba ananiambia ya kwamba ndio huyu sitaweza kumbariki kwa sababu kuna makosa amenikosea. Sasa kwa hivyo wewe mtumishi wangu kama meneja, wacha kung'ang'ana kama mimi mwenyewe Mungu nimemkataa, wewe toa yako ukampatie, na ninajua ya kwamba chochote ninayekukuitia Mungu utapewa kulingana na vile wewe umeheshimu Mungu. Lakini kama una heshima na Bwana, hakuna vile mimi nitatoa changu nikupatie, kwa sababu sina changu, hata yangu imetoka kwa baba yangu.
Mimi nitatoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitatoa wapi? Mimi nitatoa wapi? Nina uwezo.